Leo tuko katika software ya AI ya pili ambayo ni InVideo. Kumbuka kwamba mafunzo yetu yote haya huwaga ni bure. Ukiwa una swali uliza. Kumbuka kwamba kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikukumbushe leo ni kwamba sasa, kumbuka tu follow kwenye akaunti zetu za TikTok, Facebook na Instagram. Kwa maana ukiwa na swali ni njia rahisi yeyote tunaweza kukujibu. Inaandikwa @Jifunze Bure basi kwenye Instagram, TikTok na sehemu nyingine. So na video hii share kwa mtu ambaye ungependa itazame, na kumbuka kusubscribe vile vile. Na kukumbusha tena kwamba hii ni InVideo. InVideo ni AI ambayo unaipa idea inakutengenezea video kulingana na idea uliyoipa. Sasa hivi video nyingi ambazo unaweza kuziona kwenye mitandao ni AI, na ndio inasababisha watu wanapata kipato. Na ndio maana leo nimekuletea haya maujanja ya AI, namna ya kutengeneza video ukiwa una post kwa content creator bila kamera, bila kitu kingine. Mfano hii InVideo ni kwamba unachotakiwa kufanya ni mfano ndio hii hapa. Naandika nasema right cause, au naweza nikamwambia explain how saloon business work. Kwa mfano hivi naandika hivyo, alafu kama tu ni alafu nikabonyeza hapo. So hii inaenda kuniambia namna gani saluni inavyofanya kazi. Kwa hiyo ukiwa una idea au ukiwa na topic yoyote, unaiambia yenyewe itakutengenezea video kulingana na kile ulichokiuliza. So tusubiri dakika fulani utaona inakuja. So baada ya dakika kadhaa utaona inakuletea hapa, kuna tools ambazo zinataka kuna nini inakuonyesha how saloon business work, a quick quick. Sasa inakuuliza stock video au generation AI media. Sasa hapa inakuambia ni how many minutes, dakika ngapi unataka explain. Kwa mfano tunasema 2 minutes. Hii inakuuliza kwamba audience wajasiriamali inaeleweka, au salon owner, all business student, ndio style. Hii inakwenda kwenye YouTube au short. So unabidi uweke hizi kulingana na kile wewe unachokitaka. So baada ya hapo ya kumaliza hayo mambo, tuna click. Kwa hapo inaenda kututengenezea sasa video yetu ambayo inaenda kuexplain jinsi saluni zinafoka kama topic wewe ulivyoiandika. Yani hata unaweza kuambia kwamba teach me about Bible au say something about how to become president, au unaweza ukasema how to work so fast, how to become rich, how to do business in the right way. Sasa yenyewe inaenda kutengeneza video ambayo inaonyesha na mifano na mtu anaongea na kama vile ambavyo ni kawaida tu mtu unaweza ukafanya. So kwa hiyo hii inakufupishia wewe kupoteza muda kununua vifaa na vitu vingine, ni kulipia tu hii AI na kufanya vizuri kwenye na kuanza kutengeneza content zako. Unaweza kutengeneza content zako na kuweka kwenye YouTube channel. Uhitaji experience, uhitaji mpaka unajua kitu fulani. Unaweza ukaandika tu write video about how to teach a person computer program like Python, Java na mengine huko. So ni easy, ni easy, ni easy, ni easy, ni easy. Kwa hiyo hiyo ndio tunaenda kujifunza. Hii ni iVideo. Unaweza ukataja InVideo, iVideo, all the same, the way wewe una pronunciation yako, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo inachukua muda mpaka hii video kukamilika, na kila inapoji analyzing inakuwa inakuonyesha step by step. Kwa hiyo tusubiri kidogo mpaka pale itakapokamilika. Ewa, video yetu inaenda kukamilika na ndo hii hapa ishakuwa tayari. So tunatakiwa twende kuitazama, tukae tuitazame.
Kwa hiyo hii AI inatengeneza video, maelezo inayotoa na inaonyesha na mifano na saluni na kila kitu vile wewe unavyotaka. Kwa hiyo hii unaweza ukapost YouTube. Kumbuka kwamba unaweza ukaedit au ukaongeza, ukiona kwamba kwenye video hii kumekosa kitu ukaongeza, nataka sehemu fulani uweke hivi na hivi, ukaongeza. Sasa dunia sasa hivi iko kiganjani. Kwa hiyo hiyo ndo software ya pili ya AI ambayo nimekuonyesha, na leo tunafikia kamati. Ningetaka kwamba ukiwa na swali ukumbuke kwamba kuweka comment yako hapo chini, na nikumbushe tena na tena, kwa sababu ndio jambo muhimu kwamba kumbuka kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa unapata update nyingi nyingi kuhusu huduma zetu hizi. So asante sana, karibu Jifunze Bure. Kumbuka kufollow kwenye Instagram, TikTok na.